Everyone, welcome back to ELISAMO TV. If you are new here, thank you so much for joining us. If you are a returning subscriber, we appreciate you for being part of us. If you've ever dreamed of starting your own nail salon or just curious about what goes into launching a successful nail parlor business, you're in the right place. In today's video, I'm hosting a special guest, a successful business owner. She will share everything you need to know about this innovative business, from the training you need to choosing the right location, investment amounts, expected earnings, and the challenges you might face along the way. So stay tuned. This is one video you don't want to miss. Let's get started.
Maybe you have been willing and you have been asking yourself, hey, how can I start? Sasa nitaanza wapi? Nitafanya nini? This is the place to be. ELISAMO TV.
TV.
Yeah. So guys, Ima, now kuanzia biashara kama hii, hey, I can see like you have been doing great work. I've been a client here. I have referred people. Yeah, hii kazi ni mzuri. So would you tell us like kuanzia biashara kama hii unahitaji kama nini? Capital ya about how much?
Okay. So mimi singependa ati kukaa kama si advice watu. Actually mimi nilianza from 100K. Ukiwa na 100K, hiyo ina cover, it's covering like the rent. Juu lazima uchukue nyumba, the rent, kununua hizo beauty products, everything ilikuja almost 100K. So capital yenye mimi minimum naweza ambia msee, cause the shop, actually the shop unaona kama imejaa na kila kitu ndo uibeautify ikae hivi inahitaji pesa bado. So nilitumia from 100K. Yeah, estimate hapo ndo niliestimatea nikaona ilikuwa inakuja from 100K kununua hizo products and stuff. Yeah.
So like someone has to start from somewhere.
Yeah.
Okay. Ima, tumesikia guys, mumesikia the kind of capital that you need. Sasa going on, like to start this kind of business, what do you need? Like the government regulations, do you need a permit or something? And where do you get it from? How much does it cost? Yes, and how and which period of time does it take for you to get that permit if it is needed?
Okay, hapo kwa permit it's compulsory.
Okay.
Juu huwezi fanya job bila license. Actually kanjo watakukimbiza. Watu wanajua venye kanjo wanakimbizanga watu nje. Watakuja hapo wachote mashine zangu za gel ama wachukue magels zangu, unaona?
Utapelekwa.
So lazima ukuwe na business permit. And actually for business permit inaendanga yearly.
Okay.
Ikienda yearly, si actually nikifungua ilikuwa 5000. 5000 unalipa yearly cause naonanga wanasemanga sijui juu ya moto, something like sijui cleanliness, mi sijui hizo vitu zao. Inaanzanga 5000, but siku hizi nasikia ni 68 6800. So mi nilikuwa na as in 68 6800.
Sasa wewe ukianza ulilipa 5000 for a whole year.
Mi nililipa 5000 for a whole year.
Okay.
But the more unaendelea kulipa inaendanga inapungua to 3500.
A whole year.
Wanakatanga 1500. I don't know inakuanga ya nini, but wanakatanga 1500. Na wakikata hiyo 1500, so unalipa 35 yearly.
So ni kama wamekuzoea, wameona you can manage a business.
Yeah, I think.
Sasa okay, nice.
So unalipa 3500 inaenda yearly na hautasumbuana na wao.
Yes.
As long as uko nayo hapo unaiweka tu kwa job. Penye tu wakikuja wanaona umeweka kila kitu yako hapo.
Huku si kwenye kanjo anakujanga anakwambia, "Oh madam," unamchotea kamia, ka 50. Ukiwa na hii haumchotei tena.
Kamia kamia. Ukiwa nayo already unaona wanaona like job yako iko verified kwa kuwa inaendelea vizuri. Yeah. So hivyo ndo kuna inaendanga.
Okay, so where do you get this permit?
Hii permit unaendanga kwa the office, kwa county government ya kwa county inaitwa county council au kanjo. Sasa unaendanga kwa ofisi zao, hapo ndo uta apply hiyo license.
And actually wanaangalianga job yenye uko nayo. If hii ni spa na iko na stuff za nywele, iko na cosmetic, iko na nini, haitakuwa the same with just a spa alone.
Yeah.
Kama iko na M-Pesa, hiyo yote inaadiwa inakuja maybe kama 75 ama maybe amount yenye amepanga.
Okay. Okay.
Yeah, si ati inaendanga na kama umefungua spa ufungue kila kitu, kwa hiyo inakuwa ndo 5.
Okay.
Yeah.
Sasa hizo offices ziko within the sub county ama ziko kwa county?
Ziko within sub county na pia ukitaka kwenda kwa county bado ziko.
Okay.
Ziko kama huku Kangema, kunazo Kangema na pia kunazo Murang'a town.
Yeah. Oh. Okay.
Yeah. So mtu mwenye ako place na huku juu na huku mbalimbali anakujanga kama huku Kangema.
Oh, okay.
Yeah.
Okay. That's nice. Hujatuambia like what period of time does it take before you get the permit?
Okay, period ya hata ikaangi actually these days. Nikiapply leo maybe a month, because mimi nikipewa nilichukua just a month.
Yeah. Yeah. One month.
Yeah, a month peke yake na nikapata permit yangu.
Na hiyo one month unaweza kuwa ukioperate ukigojea permit itoke?
Eh, actually hivyo ndo nilifanya.
Okay.
Niligojea permit yangu ndo itoke na job bado ilikuwa inaendelea.
Yeah. Yeah.
Siku hizi hawajikokoti kama kitambo. Eh, niligojea itoke na wakaniletea hadi hapa.
Yeah.
So after walileta mimi nilistick tu na nikaendelea tu na kazi.
Okay. Okay.
Na wasumbuangi mtu tena. Actually ukishafungua tu biashara wanaonanga kuna biashara mpya inafunguliwa pale, wanaenda wanashughulikia. So from the other days hawatashinda wakikuja kuja tu kuangalia kama uko nayo.
Okay.
Yeah.
Mmesikia what you need to start this kind of business, the permit. Mi hata by then nilikuwa nadhani ati ni vitu complicated. So mmesikia ni rahisi. So long as you have your 5000, unakimbia hapo kwa ofisi za Kanjo, wanakupatia and you go on. If I may ask you, like sasa hii biashara yako naona umeweka mahali strategic kwa barabara. Yani, which factors did you consider before uweke hii biashara hapa?
Oh, sasa hapo kwa unajua obvious the location matters.
Yeah.
Juu kama mimi hapa nimeweka hii biashara iko karibu na barabara and actually iko stage.
Yeah.
So inatakanga ukiweka biashara unachagua poa kitu kama unaona ukienda place maybe iko na huko ndani ndani, watu actually hawatakuona unless services zako zikiwa zimejulikana, watu waanze kuuza by the services you are doing.
Yeah. Yeah. Okay.
But sasa mimi hapa, yeah, nikachagua this place because place yenyewe inajiuza.
Referrals. Yeah.
Then the spa, it's so beautiful. Hadi wewe ukiona uko huko nje, watu wanaona, hey, enyewe ile place kulifunguliwa spa kuna kaa fiti.
Yeah.
So lazima pia mimi niingie hapo ndani nione hii base inakaaje.
Yeah.
So unaona, yani location ya hapo, flow ya watu pia ya huku inakuanga poa sana.
Yeah.
Nikaweka karibu na flow ya watu. Au ni kwa barabara na ni stage.
Okay. Yes. Eh.
Na pia kuna flow ya watu wakienda kama kwa soko, wengine wakienda hospitali, shule.
Yeah.
So kila mtu akipitia hapo anaona venye mnafanya na anaona spa imefunguliwa pale. So inajiuza yenyewe.
Inajiuza yenyewe. I can say.
Yeah.
Hadi mimi the first time guys, by the way, niliona tu nikiwa huko nikaona ai pale kuna kaa smart, hebu niende niangalie. Nikapata hapa ni mambo yote. Mtu mwenye ana consider kufungua biashara. Okay, kwanza tuambie unalipa rent ya how much?
Okay, hapa rent si ati ni mingi hivyo, but according to the owner na place yenye job iko, wanasemanga job iko kwa barabara inalipishangwa expensive, but this is just a small container.
Yeah. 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 Okay.
That's why umesema a small spa ama medium spa.
Yeah.
Hii ni small container na mwenye hapa analipishanga just 5000 per month.
Okay.
So na job juu iko na unaona job inajiuza, uko sangi hiyo 5000 mtu unajituma.
Okay.
Actually ukishafungua spa kama hii, usikae hapa tungoje clients wakuje ukae tu hivyo.
Eh. Mm-hmm.
Mtu anajitumanga kazi yako nini nini, everything ikuwe tu perfect. Na kama utakuwa perfect kabisa, try to be perfect.
Eh. Eh. Perfect. Yeah.
Ndo at least ukuwa at least hivyo perfect, unaona you will do a lot.
Yes.
Yeah.
So ni 5,000 and so 5,000 is affordable to you. Hauko comfortable nayo kulipa?
Yeah. Hiyo niko comfortable nayo juu hata ukilipwa bado unabakingi na tupesa. Unaona si ati unajua kuna mtu anaweza kuwa na rent, unapata unatafuta tu Ya nini peke yake, ya rent peke yake, unabaki na pesa kidogo sana.
Oh, okay. Yeah. Yeah. Mm-hmm. Yeah, rent pekee. Yeah.
This place is earning money. That's why nimekwambia inalipa.
Okay.
Yeah, nyumba yenyewe inajilipa.
Sasa okay. Sasa for someone mwenye anataka kuanzisha biashara kama hii, unaweza mwambia like the maximum amount of rent anafaa kulipa ni ngapi, ndio tena asijifinye sana, anatafutia tu rent peke yake, na tena achukue mahali penye ni classic, afadhali inaweza attract customers.
So mi naweza ambia mtu anataka kufungua job kama hii, ako huko nje na ame give up maybe, anashangaa anzie wapi.
Hmm? Yeah. Uh-huh.
Mtu anaendanga tu direct, unaenda tu unanunua vitu.
Yeah. Mhm.
Ukienda kuangalia nyumba, don't go for ati nyumba juu inakaa sijui aje, nyumba kubwa.
Yeah. Mhm.
Kama ni small, just start a small.
Mhm.
Usiende hapo kukaa kama you are straining ati kutafuta rent kama hapo.
Mhm. Okay.
Unajua sasa kama hapa ni 5000.
Yeah.
Kuna nyumba utapata na mtu ameweka kama hii shop na unapata analipa kitu kama 12,000, 10,000.
Mhm. Uh-huh.
Unaona huwezi make.
Yeah.
Kama huwezi make, just start a small.
Uh-huh. Okay.
Ukianza hapo chini, mtu anaendanga akipanda juu.
Uh-huh.
Utaanza juu ukirudi chini.
Yeah.
So anza pale chini na ukubali kuanza hapo chini, uende ukipandanga juu.
Yeah. Okay. So mtu asipite kama range ya how much for rent?
Aha, kutoka 5000 to 7 hapo unaweza kaa as long as ni a small one.
If asipite 7. Okay.
Lakini hizi kubwa, unajua kuna zenye hadi watu wanalipanga 50,000 na spa kulingana hadi na place yenye iko.
Yeah. Yeah, sure.
Yeah. As in location matters and stuff and stuff, all those things matters.
Okay. Okay.
Location, nyumba venye inakaa.
Mhm.
Kuna nyumba pia unaweza pata, upate nyumba ni kama nyumba ya mbao unalipishwa kama 10,000 lakini hata haikai fiti.
Mhm. Mhm. Oh. Oh.
Unaona, unaongea na mwenye nyumba maybe anasikia hapana, hii nyumba haiwezi kuwa hivi, haiwezi kuwa hivi, hivyo na hivyo na hivyo, na unapata umepata nyumba yako poa.
Yeah. Mhm. Si mmesikia guys, usijifinye sana ati every time unatafutia rent. Tena tafuta mahali penye hadi customer akiona anaona yenyewe hapo naweza enda. Where do you get your products?
Okay, kwa product.
Na unanunua aje? Unanunua tudogo, unanunua zikiwa wholesale? Uh-huh.
Aha, mimi hapo kwa my product nanunuanga Dubois.
Yes. Boys.
Actually najua Dubois imejulikana sana.
Kanairo. Yeah. Huko ndo urembo yote inakuanga.
Dubois Mall.
Uh-huh.
Yeah, Dubois Mall ama Kamukunji.
Yeah.
Kuna Roniki Supplies wanauzanga vitu zao vizuri sana.
Mhm.
And actually mi naendeanga na wholesale.
Okay.
Nikiendea na wholesale nitapata gel kama moja utaniuzia na 400 ama 380.
Mhm. Mhm. Okay.
Ikiwa wholesale, ikiwa not ikiwa wholesale unauziangwa 380 zikiwa mingi.
Yeah. So unabuy ikiwa a full pack.
Yeah, 380 ama 400.
Okay. Yeah.
Ikiwa unanunua moja ndo wanauzanga 450 ama 500.
Yeah.
It differs.
Okay. Okay.
So mi nanunuanga na wholesale, unapata vitu kama machine.
Mhm. Mhm.
Kuna mi natumianga rechargeable na hizi zingine za kucharge direct.
Mhm. Okay.
Juu hizo rechargeable, the fact nazipenda ni hii, the rechargeable one inafanyanga in case stima zipotee na uko na client.
Uh-huh. Mhm. Uh-huh.
Unajua that's why my work inajiuza.
Okay. Hautaambia mtu siwezi kupaka juu hakuna stima.
Unapata juu hakuna stima au sijui nini zimepotea ukuja kesho, siwezi.
Enda ukuje kesho. Uh-huh.
So mimi natumianga rechargeable machine.
Okay. Yeah.
In case stima ipotee na customer alikuwa tu hapo anatengenezwa, ninafanyanga tuko na an extra light ya kuwasha juu, but the nails zitakauka vizuri.
Yeah. Uh-huh. Yeah. Okay.
Niko na hiyo rechargeable na niko na the other ones. Juu kuna kuanga busy, unashangaa ununue rechargeable na ununue hizi zingine.
Yeah.
So unaona huwezi weza kununua rechargeable peke yake.
Uh-huh. Yeah.
For one rechargeable machine inachukuanga 6000 na akibargain maybe atakuuzia 55.
Uh-huh. Okay, moja. Okay.
So unaona huwezi weza pia kununua machine kama tano rechargeable.
Oh, yeah.
So unaona ni expensive.
Ni expensive.
Na hizi zingine za direct to the socket
Yeah.
unatumianga pesa kama 1800, kuna 1800 kwenda hivyo hadi 5000 sasa hiyo ya rechargeable.
Yeah.
So unaona kuwa hata na 2000 ama 1800 utapata a machine na unaweza anzia job yako.
Uh-huh. Okay. Oh, nice.
Actually mtu akuwa hauna pesa unaweza anza na hiyo 1800.
Mhm.
Nunua hata kama ni machine moja.
Mhm.
Tengeneza huyo client. Hiyo machine moja inakutengenezeanga a lot of work. Na hiyo machine moja ukitumia hiyo machine moja inaweza kufanya ununue machine next because hii job iko na market sana.
Yeah. Uh-huh.
So ningeambia mtu ako hapo nje, usi give up.
Uh-huh.
Mi sikuanza hivyo. Actually nilianzanga na machine moja. Machine moja.
Moja tu.
Hiyo mashine moja ilikuwa rechargeable.
Ya kurecharge. Okay.
So nikasema acha nianze na hii rechargeable.
Yeah.
Within a week nilikuwa nishanunua mashine nyingine.
Wow.
Unaona nilikuwa nishalipa nyumba for some period of time.
Yeah.
Because nililipa nyumba for like a whole an year. So an year, so unaona the rest of the money hautumii ati kulipa rent.
Yeah.
So unatumia tu kununua product zako na ku maintain shop yako. Isibit. Tena shop ikibit na ni beauty shop. Do you know beauty inamaanisha that thing ni rembo.
Yeah, urembo inajiuza, ina attract.
Unaona? Yeah. Alafu sasa uende hapo uweke beauty spa inakaa tu kama hoteli hata unaona, huwezi weka kitu inakaa vibaya, lazima uweke kitu attractive.
Yeah. Yes. Yeah.
Yeah, sasa mi naendeanga vitu zangu Dubois na wananijua sana. Actually kuna dem na kwa hapo anaitwa Angela, ananiuzianga vitu zangu na kusalimia sana. Yeah, ananiuzianga vitu poa. In case uko na spa ama in case unataka kufungua spa, you can take my number, nitapeana namba yangu.
Yeah.
In case utake spa kama hii, naweza kusaidia na naweza kukuplug kwenye kutoa vitu zako.
Okay.
Yeah.
Najua kuna competition kama Kangema, of course, si ati ni hii peke yake, kuna zingine. Sasa ndo u remain hapo top, first lady, eh?
First. Kwanza ni first, lazima ukuwe first.
Lazima ukuwe first. Wengine wanakuja nyuma, si ndio?
Eh, vile inafaa.
Sasa una market aje? Like how do people know like this is the first lady beauty spa, you know?
Okay, thank you kwa hiyo swali.
Yeah.
Na mimi actually watu wangu wananijuanga na the location.
Okay.
Ona mimi niko kwa barabara.
Yes.
Hata watu wakieleza wanaelezanga. Sasa nilisikia client wangu akielezea mtu anamwambia utapanda tu hivyo, ukifika tu pale stage opposite kuna kaspa kako hapo karembo.
Wow.
Kuna kadem kanatengenezanga hapo kadem kasupu sana.
Wow. Eish.
So mimi mwenyewe kazi ndo inajiuza. The first thing ni location.
Yeah.
Location ya venye nimeweka.
Yeah.
Kitu ya pili ni venye nimeweka hiyo spa.
Yeah.
The spa is so beautiful. You can see the lights.
Yeah, the colors.
Kuna lights poa, kuna the colors. You know wanasemanga pink is for the beauty.
Yeah.
Sijui mbona wanasemanga hivyo pink na white na purple. So my spa iko na pink na iko na white.
Okay. Okay.
Ehe, wanasemanga oho, kitu ya kwanza ni location, then the smartness of that spa.
Yeah. Yeah.
Kitu ya tatu ni services zako.
Okay.
Huwezi kuwa na services zinakaa vibaya. And actually, huwezi anza kutengeneza watu ati unatengeneza makucha mara makucha zinakaa minono, zingine sijui zinakaa aje, gel imepeel.
Yeah. Yeah.
Actually, unaweza angalia kama hii gel yangu, this is just gel.
Gel peke yake. Hadi mtu anaweza dhani ni tips.
Yeah, I have a small kid. I have a small kid. Aki, so huwezi ona, siwezi weka kwanza tips for my kid, but lazima nikae mrembo.
Yeah. Yeah, sure, lazima.
So gel kama hii imekaa hapo sana.
Yeah.
Na ndio onyesha customer wako your services are good, lazima uweke pia wewe ujitengeneze fiti.
Yeah. Yeah, sure.
Huwezi anza kuambia watu nikutengeneze tips, nikuweke sijui acrylics, na wewe kucha zako zinakaa tu mkorongo.
Bye.
Yeah, ona kama zako.
Yeah.
Kucha zako ziko so smart. Hadi ukienda tu uambie tu mtu this is first lady, wataamini tu, wananiaminianga 100%.
Thank you. Eh.
Like wanajua kazi yangu it's clean, kazi yangu iko sawa.
Yeah.
Like I don't disappoint.
Yeah, sure.
Naendanga pia events za harusi na wanajua actually natumianga client sana because my work is just perfect.
Wow. Beautiful, yeah.
Yeah. Na sijaiangusha watu wangu. Mimi ukitaka poa, tengeneza watu wako vizuri. Hautaikosa client, hautaikosa unga. Unajua tunatafuta unga, tunatafutia watoto.
Yeah. Lazima, lazima.
Hautaikosa unga. Ukikosa kutengeneza vizuri, watakuwa wanasema ona ile spa iko pale. Hapo usiienda. Wanaekanga mtu makucha zinang'oka na siku mbili, mara sijui makucha zinakaa sijui aje, unaona?
Yeah, sure.
But yani wako na ile bad experience ya job yako, ndio uliweka vibaya.
Yeah.
Lakini the moment umeweka mtu vizuri, anakutumianga clients. Clients, hiyo duka itaikosa clients. Tumepata venye tuko busy. And actually ulikuwa unashangaa
Hapa nimepata tu kila mtu ako busy. Hadi nashangaa na nitaanza aje kumuuliza hizi maswali, but guys, anyway, client wameishaisha and tumepata some time.
Yeah. And I'm happy for my clients.
Okay.
Nawashukuru sana by the way.
God awa bless. Na muendelee kukuja hapa. Si ndio? Sasa Emma, kwa hii kazi yako, like tuseme mimi kama VG nataka kusoma venye nitakuwa natengeneza watu, hadi mi naweza chukua nianzishe yangu, ama maybe later niko na skills, niko employed, before nipate capital nijianzishie.
Okay.
Unaweza ni train?
Yeah, of course I can.
Yeah.
Mi sinyimangi mtu knowledge. Unaona kazi ya mkono si kitu ya kunyima mtu.
Okay.
Mungu alinipea akili, nafikiria.
Yeah, sure.
So usiwahi nyima mwingine hiyo knowledge ya kujua kitu.
Yeah.
Mimi nafunzananga. Na mimi ni mwalimu mzuri sana na making sure umeshika. Na after umeelewa na kupea client. Nikikupea huyo client lazima nikulipe. Nikiona kazi yako iko perfect, lazima nitakupea kitu. So nalipishanga every month nalipishanga 10,000. 'Cause mimi najua kenye nakufunza itakusaidia sana. Si kama shule. Unajua shule tunalipanga a lot of money.
Yeah, sure.
Mimi hapa nitakupea a lot of knowledge na pia ni kuattach. You know watu wanasomanga shule alafu naenda attachment.
Yeah, sure. Yeah.
So mimi utasoma hapa na nikuattach mimi mwenyewe na nikuqualify, unaweza tengeneza client.
Okay. Wow.
So mimi nalipishanga from 10,000. That's the small amount. Kwingine hawalipishangi hivyo.
Na umesema 1000, actually guys, it's affordable. Mtu akiwa student bado unaweza mlipa like akitengenezana.
Unaona, si ati namlipa akitengenezana hapo.
Yeah. Ile ya kumappreciate.
Akishaanza kujua ndo unampea kitu kidogo, ndo at least pia yeye ajitie moral, ajipee moral ya kufanya hiyo job.
Yes. Okay. Yeah.
Unaona?
Okay, yes.
Yeah.
Ah, that's good. Sasa, oh, that's good guys, mmesikia. The last thing we would like to know, like kwa kazi kama hii, are there challenges that you experience? And if there is, which are the possible like solutions to such challenges?
Okay. So kitu kama challenges, hiyo haijaikosa.
Kila mahali.
Haijaikosa kwa biashara. Ndio mtu hapa ameajiriwa we. So challenge ya kwanza
Yes.
inakuanga ukifungua spa unaweza kuwa maybe huna hiyo amount ya kulipa mwenye kazi for a long period.
Yeah.
Unajua wengi wanasemanga as in, oh sorry, mwenye nyumba.
Mwenye kazi ama mwenye? Okay, nice.
Yaani mwenye nyumba anasemanga nataka unipe pesa ya kitu kama 8 months, 1 year, maybe hauna hiyo pesa.
Yeah.
Do you know unabidingi maybe muongee na yeye ama maybe utafute ujinyima nyime kwingine, unaona? Hiyo ndio inakuwa challenge ya kwanza.
Yes.
Challenge ya pili ni maybe kama employees wako wanaweza anza maybe kuchukua chukua vitu zako, wana misuse, unaona?
Yeah. Okay.
So lazima uwape discipline.
Yeah.
Juu unaona ku misuse vitu zako na unanunua, si ati unapewa, unanunua.
Yeah.
Watu wazuri wanafikiria like yeah.
Wenye wanakujali pia, wanajua hii ni kazi, pia wewe hizi products umenunua.
Yeah. Kitu ingine ni challenge ingine inakuja kwa client. Client anaweza kuja ako na vitu za kwake. Hujui huyu client anataka nini. Na hiyo watu wengi walisema wewe mjamia, wewe unamhitaji, wewe unafanya kwako kukuliwe. So client akikuja kwambie hizi kucha ziko hivi, uliniweka vibaya, sijui nini, kuongelesha vibaya, usimrudishie, just be cool. Muongeleshe vizuri, umaintain hivyo. Juu ukianza kukua like uko juu mara sijui unaongelesha client vibaya, venye unawafanyia wanaendanga kusema huko nje.
Oh.
Huyo msichana hananga adabu, anakuangi na discipline poa, huwa anafanyanga hivyo and a lot and a lot. So mimi kenye huwa na hope ni ukuwe na discipline na uongeleshe client wako vizuri. Obvious hakunaga client wote wanakuwa ati wazuri.
Yes.
Yeah, lazima uface all those challenges. Na solution ni unakuwa tu cool.
Okay. So guys, mumesikia from the source, from the horse's mouth.
Mouth.
So, as you have heard, nimewaulizia maswali zote zenye nataka kujua, but maybe you guys have more questions that maybe I've not mentioned. Meet us there kwa comment section.
Yeah.
Yeah, our girl here, she's going to answer you guys. And thank you so much for watching. Tunawapenda. Wafanye hivi.
Okay, bye bye.
Tunawapenda. Bye.
Okay.